Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino SAUT kampasi ya Mwanza, kitovu cha maarifa ya elimu ya juu, kikitoa elimu kwa kada mbalimbali kwa vijana wa Kitanzania. Makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Costa-Ricky Mahalu anaeleza juu ya kuanza kwa msimu mpya wa kujiunga na masomo ya elimu ya juu. Shauku yake kubwa ni changamoto iliyojitokeza hivi karibuni ya vijana kuanza masomo na kuishia njiani kwa sababu mbalimbali, na baadhi zikitajwa kuwa ni ada ya masomo.
Zaidi ya 1000 ambao tumekuwa nao hapa wameamua tu kuacha masomo kwa kuwa wameshindwa kupata karo, na hiyo kwa kweli unakuta kwamba labda mzee anakuwa hajui kinachofanyika. Lakini pia nadhani katika swala la kuangalia ni kitu gani kitamsaidia mwanafunzi, basi nadhani labda mzazi pia aone kwamba kuna jukumu la kuchangia kwa njia moja au nyingine.
Maisha yanaweza si pamoja na kwamba ndio elimu ni ya muhimu sana, lakini basi tunawapa ushauri kwamba pengine waende, basi nafasi ikipatikana wanaweza wakarudi.
Profesa Mahalu anaenda mbali na kukemea tabia ya baadhi ya vijana wanaoweka bidii ya kusoma kwa lengo la kufaulu mtihani kutatiza elimu yao pindi wanapomaliza na kupata ajira.
Mwanafunzi anataka apate GPA kubwa ili aweze kwenda darasa linalofuata, ili aweze kwenda kupata degree nzuri, lakini wakati mwingi anakuwa anajitayarisha kushinda mitihani, lakini hasomi kiasi cha kuweza kumwezesha apate maarifa ambayo angekwenda pale kwenda kuyatumia. Sasa unakuta kwamba anapotoka hapa anaweza kuwa na GPA kubwa 3.5, 4 hata 5, lakini atakuwa amepata hiyo GPA kwa kusoma mitihani, kwa kusoma ili aweze kushinda mitihani tu. Inapofika wakati fulani wa kumuuliza kwamba wewe umesoma somo fulani, ndio, hebu nieleze kwa tatizo kama hili unaweza kulitatua kivipi? Anashindwa. Kwa kweli inakuwa ni kitu kipya, maarifa ya kuweza kuresolve problem hana, lakini anafahamu yale kwa ameyasoma, amespecialize ya kuweza kumfanya aweze kushinda mitihani. Na hii vyuoni inatupa matatizo na tunayaona. Vyuoni tunaelekezwa kwamba ili mwanafunzi aweze kubaki hapa kama tutorial assistant, basi lazima awe na GPA kiwango fulani, na huyu atasoma kuwa na GPA kubwa tu ili aweze kubaki hapa kama mwalimu. Na tumeona kabisa kwamba anapoajiriwa kama mwalimu au mhadhiri, akienda darasani anakuta wanafunzi ambao wana nia kutaka kupata maarifa fulani, huyu mwalimu anakuwa hayuko katika hali ya kuweza kuwapa maarifa anategemea.
Msisitizo ni kwa wanafunzi kutambua fursa wanayoipata ya kielimu, lazima wawajibike katika hatua zote bila kuachia vishoka na mwisho kulalamika.
Kubwa vijana unakuta anakwenda anaacha kila kitu chake stationary, halafu anaombewa programu wakati mwingine ambazo halikuwa tarajio lake. Kwa hiyo tuwasihi wazazi pamoja na walezi na vijana wenyewe ambao ni wahitimu wahakikishe wanatumia vyema mfumo, unaeleza vizuri programu fulani, namna ya kujiunga nani zake, kwamba standard ya katika kujiunga na programu hii ni nini. Kwa mfano, nataka kwenda kusoma sheria, ninapotaka kwenda kusoma sheria mahitaji yake ni nini? Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania imeweka kwa kila chuo. Kwa hiyo tunayo imani ya kwamba vijana watatumia vyema fursa hii, na tunayo matarajio ya kwamba katika mwezi wa 11 masomo yatakapokuwa yanaanza ama baada ya matokeo ya uchaguzi wao kufanyika, tuna imani kwamba Vyuo Vikuu Tanzania vitapokea wanafunzi wapya ambao tunawakaribisha katika viwanja vya vyuo vikuu kuhakikisha kwamba waje waanze masomo yao vyema. Hii yote ni kwa ajili ya manufaa ya taifa letu.
Chuo Kikuu cha SAUT ni miongoni mwa vyuo vikuu binafsi kikimilikiwa na Kanisa Katoliki Tanzania ambacho kimebeba jukumu la kuzalisha wahitimu kwa kuwapa maarifa mbalimbali.